Cities in the house, in the house, in the house, in the house. Yeah. Touch, touch, touch. Cheka kolabo tedi tedi kama malipo pedi pedi, kitu sina lakini napenya. Oh yeah. Unataka tena shtuka tena kimbia hivi na kuja vuma kipupo na mahoma, jaribu kusoma ni wapige ni kitu cha chuma ili kipenya upande wa pili upate akili. Yeah. Niko jimu napiga matizi hizi kupima ndele michano mwamba tana sambamba na mudi cheza kwanza kitu na touch. Unaona gota sota pota mimi na deya wapi ni njia na vipi niweze kupita niweze kuteta. Si machizo full tuna hasa tana pipe. Oh yeah. It bit na tweet kila time namna gep. Oh yeah. Nipe 1 1 1 2. Asante sana. Thank you. Kwa sababu nilipewa nafasi ya kujitambulisha naanza. Naitwa Shamsi Ramadhani au almaarufu Dukahuru. Mimi ni mwanasaikolojia wa branding. Kuna saikolojia ya mapenzi, sio ni nini, lakini kuna saikolojia ya branding. Branding ni chapa au kumbukizo ambalo utakapoondoka leo hapa watu watakumbuka. That is branding. Kwa hiyo mimi mwanasaikolojia, lakini pia ni mwanamkakati wa mitandao ya kijamii. Kila mtu anakuambia mtandao wa kijamii kajichetue, hapana. Sio kweli. Kwa hiyo mimi mwanamkakati, lakini pia mwanasaikolojia wa branding, lakini pia ni mtu ambaye ukiniona mahali ujue kuna fursa. Kuna mabadiliko ya viwanda au industrial revolution ilikuwa mwanzo. Then ikatokea information revolution. Sina haja kuzielezea industrial revolution. Zamani wazee wetu walikuwa wanaenda kazini. Ukitukanwa kazini you have to stay there kwa sababu inabidi upate maisha, si ndio? Wanatukana wanafokewa, but they are there kwa sababu ilikuwa ni industrial revolution. Tukaja kwenye information revolution, shule. Ukisikia zamani mtu anakuambia nina shahada ya ualimu, unamuona babu kubwa. Sasa hivi tuko kwenye social revolution, ndio maana mitandao ya kijamii ina nguvu. Kwa hiyo tunaanzia hapo sasa kwenye social revolution. Social revolution maana yake ni kuhusisha jamii. Hili ni jambo la kijamii, si ndio? Kama jambo la kijamii lazima tuihusishe. Tuna mtaalamu hapa wa maendeleo ya jamii. So ili jambo lote lifanyike lazima ihusike. Sasa kama tuna jamii inabidi ihusike hata kwenye mitandao ya kijamii. Maana leo nazungumzia fursa za kidigitali. Digital ni kubwa. Website ni sehemu ya digital, application sehemu ya digital, zile online payment sehemu ya digital, ila social media ni kakisehemu tu cha digital. Kwa hiyo mtu akikwambia social media ni digital, mwambie hapana, ni kasehemu ka digital. Sasa leo nataka nikwambieni one of the two things ambazo inabidi mzifuatilie na mziboreshe, na nitaongea katika personal level na corporate level. Wote muelewe kwa sababu kuna wawakilishi huko wa makampuni, si ndio? So tunapozungumzia social media maana yake ni social revolution, maana ni jamii inahusika. Do you know kwa nini watu wengi tu kwenye mitandao lakini hatupati matokeo? You know why? Kwa sababu kuna step tatu za kufanya ili ufuate matokeo sehemu yoyote, sio tu kwenye mitandao, hata kwenye maisha yetu. Step ya kwanza andika, inaitwa lead generation. Wakati Love yuko hapa, alikusanya watu wake, kisha ndo sasa hivi wamekuwa washabiki wake. So sisi tunapoanza kufanya biashara kokote, hiyo ni kwenye mitandao, hiyo ni duka lako, lazima utafute mkakati wa kutengeneza watu ambao watakuwa wanakusikiliza kesho ukisema nauza, si ndio? So step ya kwanza inaitwa lead generation. Lazima utafute watu. Lead, L E A D. Nimesikia kuna wasomi huku bwana, tuweze kushindwa Kiingereza kidogo hivyo.
Tunataka kuhakikisha.
Kuhakikisha. Asante. So katika lead generation hapa ndo wengi tuna confuse mambo. Lead generation is introducing yourself kama ulivyofanya hapa. How hard is it kuingia kwenye mtandao professionally? Wako wapiga picha wazuri au simu yetu, simu zinaweza kufanya hiyo kazi. Habari, naitwa Tausi, mimi ni mwigizaji lakini pia nafanya biashara ya kuuza viatu. Kwa wakaka kama Dukahuru apendeze kama mimi, hata msiposema nimependeza, apendeze kama Dukahuru, mimi nahakikisha unapendeza. Lakini mimi, step 2, your little history. Nini kilikupush mpaka ukafanya hicho kitu? Hii inaonyesha uko experienced. Kwa sababu siku hizi watu wako wengi, dada amesema hapa watapeli viwanja, si ndio? Nimewasikiza nyote. So tunajuaje wewe unajua hichi kitu? Unatafuta hela tu au una uzoefu? Mister akasema yeye ameoa wanawake, amezaa na wanawake tofauti. So akikwambia na kushauri kuhusu co-parenting, unajua ni mtu experienced, si ndio? So post number 1, wewe ni nani? Post number 2, nini kilikupush ukafanya hicho kitu unachokifanya? This is how una strategize biashara yako mtandao. So post number 2 unasema mwaka 2012 mimi so and so and so kulitokea hichi na hichi na hichi, this is why nikafanya hichi kitu.
So that is how una generate lead. Sawa eh? Post namba 3, answer, jibu lile swali la kizungu linaitwaga why you. Why you? Acha nikupe siri hapa. Unajua namna ku crush washindani wako? Do you know how to crush them? Let's say tuongee kuhusu nguo. Me, I'll say this. Unajua ile namna unavaa nguo alafu unasikia kama unawashwa au unavaa nguo umevimba miguu, si ndio? Ni kwa sababu unadili na watu ambao hawaelewi. One of the things ni kwamba kuna nguo za kuchovywa na kuna nguo ambazo you see the way I kill other competitors, then nitarudisha why me, nitasema hivi, that's why mimi I consider everything about you. Wapi unakwenda? Your skin condition, kama una ile anything allergic. So you see how I kill other competitors bila kumtukana competitor. This is how you answer why me. Umepata hapo? Mimi naenda sara chap chap, kwa hiyo wewe not. So that is content number 3. Tumeelewana eh? The last content, you introduce kitu ambacho unakifanya. Let's say ni huduma au bidhaa. Una hold handbag yako, say something meaningful kwenye hicho kitu. So ukishika handbag unasema ladies, ukitolewa out na Duka Huru, kwa sababu kameza kadina ni kadogo, obviously kichimeza kidogo, usibebe ile handbag. Either you carry two, ka wallet au nini ile kinaitwa nini kile clutch, sio clutch, nai nai. So yeah, so unasema unaongea anything kinachoongeza value kwenye bidhaa yako. So post namba 4 una introduce kitu unachokifanya. Now imagine umefungua mtandao au YouTube au website. If content yako ya kwanza umeintroduce jamii, mimi ni nani? Content ya pili umefanya nini? Content ya pili hapa nakamata watu. Content ya pili ilikuwa ni little story. Content ya tatu why you. Content ya nne I hope tunaenda vizuri. So hiyo ukiintroduce bidhaa yako, ongea kitu meaningful kuhusu bidhaa yako. UTT, mimi niliinvest UTT, nimeinvest by the way. Ukwasi. Why nimeinvest? Kwa sababu kuna kitu useful nilisikia kutoka kwa msemaji mmoja UTT. Useful content zinafanya mtu ana engage kwa sababu ana kumbe, umeona eh? So content ya nne, introduce kitu chako by not selling it. Usionekane too pushy. Market atatuambia if you sound too pushy, you sound cheap, cheap. Si ndio eh? So don't sound too cheap. Ukimlazimisha mtu, nunua, nimeleta mzigo jamani, nimeleta kutoka China, unasikia huyu anadaiwa kikoba huyu. So don't sound too pushy. Kwa kumwambia tu mteja ana miss nini about your product or about your service, si ndio? Tunaenda vizuri? Makofi yangu wapi jamani? Now hiyo ndo inaitwa lead generation. Hauwezi ukaenda ukasifika sehemu kama pale kwenye nje pale ukasimama ukasema haya jamani, wanaotaka ndizi za kuiva na ndizi ambazo unamuuzia nani? Who are you selling to? You need to generate your lead. Then step number 2, unafanya lead nurturing. Hebu assume hii ninayoongea hapa ni kama vile I want to ask you for a hand of marriage. Lead nurturing. Nurturing. Afu leo kuna na Mswahili hapa, sijui nasemaje kwamba mimi sielewi maana nurturing. Ni kujenga mahusiano eh? Kuboresha mahusiano. Yes, unaboresha mahusiano. Chukulia biashara ni kama unataka kumwoa mtu au kuolewa. Hauwezi ukajump tu naomba tuoane. Huyu chizi huyo. It's the same kwenye biashara. Huwezi ukawakurupukia tu watu, ase nauza bima, wewe una bima nini? Unanijua? Ninakujua. Umetoka wapi? Nani anakujua? So kuna vitu vingi kuna consider before tujanunua kitu chochote. So assume selling or kutengeneza biashara is the same process as kumwambia mtu naomba tuoane au nioe. You need to introduce yourself, my background, my education level, my beliefs, familia yangu and vitu kama hizo. Kwa hiyo anaja, mimi namjua Dukahuru. The guy is smart, anatoka mkoa fulani, babake yuko hapa, anatoka hapa, education background, so I know about you. Then number 2, tuboreshe yale mahusiano. Ndio inaitwa lead nurturing. Lead nurturing, how many times umeingia live kwenye Instagram yako? No one. So our prospect wetu au followers wetu wanatuonaje? Only you care is your money and your business, not me. You don't care about me. Every content unaopost ni promotional content. Marketers, ndio? Promotional content, promotional content. So they'll be like, Dukahuru umeona nilichopost? Yeah, nimeona asubuhi.
Because it's not for me. All you care is you sell, you sell, you expand, you grow, and I don't. Kwa hiyo lazima tufanye lead nurturing. Lead nurturing lazima tuanze kushare social issues, lazima u address social issues. Unaona mfano kina mama wengi wanakuwa wanakandamizwa, kina baba wanapigwa kwenye ndoa, tunapigwa. Yuko wapi mshauri? Tunapigwa. Mwingine alikuwa nani? Mwanasheria, tunapigwa. Alafu ukilalamika wanaume wanasemaje? Unaonewaje? Kwa hiyo tunabidi tunanyamaza. So when you address social issues, watu wanakuona this is our brand. Ili watu wakuvet kama brand ya jamii, lazima uaddress mambo ya wapi? Makofi ya Gemima tena. Gemima ana address vitu vya jamii. So, please. So lazima uaddress vitu vya jamii. Isiwe brand ambayo ina focus on selling and selling and gaining and gaining and gaining. Lazima muaddress vitu vya kijamii. But how do you address vitu vya kijamii? Una address katika engo ulioko. Let's say unauza mambo ya fashion, address mambo ya kijamii kwenye engo ya unauza, unafanya mambo ya uwekezaji, address mambo ya kijamii kupitia uwekezaji. Ukiaddress vile, wao wanaona hivi, yani nilikuwa nawaza hichi kitu. Nani ashasomaga content mtandaoni alafu akasema yani kama ananizungumza kabisa, hebu ona. You see, yule pale alichokifanya ametengeneza authentic content or realistic content. Realistic content is today content. Usikariri zile strategies za kimataifa za Uingereza, za Marekani, hapana. Hiyo marketing strategy yao tofauti na sisi, tofauti. Eti oh, trend music sio nini? Trend music. Wewe una trend music, watumishi wa serikali kutoka wameshachoka. Akifika nyumbani ashughulikie watoto, aweke ratiba, akae sawa, atafuatilia trend music? No. Unless otherwise umetengeneza content. Tena andika hii formula. Formula ya content za mtandao ni 80 kwa 20. Naelezea. 80 kwa 20 maana yake ni nini? Asilimia 80 ya content yako unaoishia katika mtandao, asilimia 80 isikuhusu wewe. Can you do it? Isikuhusu? Brothers, unaona unavyopostige, unasema kama umeoa na mwanamke alafu mmeachana, make sure maintain mawasiliano. Jua updates za day to day. Follow me for more. So umeona ile follow me for more is your 20%. Usidemand 80% afu ukatoa 20%. You be selfish. Selfish brand hazikuwagi, hazifiki mahali. Ili tuwe not selfish brand, lazima tu share zaidi ya kile tunachokireceive. Ndio maana ukiangalia formula ya matajiri wakubwa duniani, they receive little but collectively ni nyingi, si ndio? Sisi tunawafanya biashara tumezoeleka, si ndio mheshimiwa? Tunazoeleka, tunataka leo leo, yaani tunataka, kwa hiyo tunaonekana tu hawa kuna namna, kuna namna. Kwa hiyo kila mtu anakuwa yuko so doubtful, so doubtful kufanya biashara naye. So number one, address vitu vya kijamii kwenye lead nurturing. Number two, onyesha ushirikiano wako na kijamii. Nani amechukua picha tulivyokuwa hapa, tulivyokutana wote? Na ni mfanya biashara na hata ipost. Nani kapiga picha? Mmoja. Madam unajua kwa sababu you are always here. See, you see. Yes, kwa sababu game iko hivi. Kama kweli we ni mtu makini, kama kweli ni mtu unaosema na hizi sifa unazo, unashirikiana nani katika mambo yako? Ile inaongeza credit. Kesho ukipiga picha nimeungana na Dukahuru. Ah, yule kaka ulionana je mzee? Naona vitu vyake anavyoposti. Ule utana naye kabisa hivi. How is he? Unaona eh? Brings a lot of curiosity. Na curiosity inafanya mtu anaanza ku follow up. Sawa eh? So usikae na content zako peke yako. Oh, mimi sitakuchafua account. Hata isipochafuka kuna tuzo. Kuna tuzo kutokuchafuka account. So onyesha ile mahusiano yako kijamii. Kama tukiwa hapa kutana sana Dukahuru, wewe uongeagi wewe Mchaga. Haya, zungumza, sema cheese, cheese, hey guys, niko na Dukahuru, chao. So ile unaona, ah, ulikuwa na Dukahuru jana eh. So it buys you credit. Kwa hiyo inafanya watu wanasema, ah, tunaweza tukamwamini huyu jamaa. Haiwezi kutana na Dukahuru, Dukahuru haiwezi kuwa cheese ya kutana na mtu ambaye ni tapeli. By the way, mimi sitakaga affiliation na mtu kwa sababu I need to know umejiinvest vizuri. Kwa hiyo niko na Jemima kwa sababu she is invested. Si mimi sikutana na mtu leo ukatapeli watu kesho na mimi nikaanza kuangaliwa. Amewambia nini kaka? Kaambia nini? Yaani usimsikize shogangu, utapigwa, utaongea kitu. Ah ah. Mimi sitaki. Mimi nataka nishirikiane na mtu ambaye iko invested kwa kweli. Ndio maana Tanzania, mheshimiwa, naomba nikulalamikie. Tanzania ukiwa na principle, ukiwa una taratibu zako za maisha, wanasema unaringa. Wanakosea maana ya unaringa. Hawaelewi maana ya unaringa. Unaringa ni mtu mwenye principle.
Uwezi, mimi nimeamka asubuhi, nina ratiba ya Gemima, nikitoka Gemima nina ratiba ya ibada, nikitoka ibada nina ratiba ya Jamali, alafu unaniambia Dukahuru naomba nikuone. Ale huwezi niona niko busy. Anaringa sana jamani. Yaani anaringa sana. Alafu kwa nataka nimpe hela. No, that is not how we work. Au sio? Tulikuwa tunaongea na brother wa picha pale, tukasema every taaluma yote lazima iheshimike kwa kupewa, sio hela, kupewa chance. Si ndio? Kwa hiyo unavyotengeneza content ukiwa na jamii inaonekana wewe ni mtu unashirikiana na jamii. Si umeona tumeanza kupata mwelekeo wa social media, eh? Umeona namna kutukana, namna kujichetua. Umeona mambo yanakuwa vizuri. Kwa hiyo ukionyesha video inaonyesha uko karibu na jamii, inaonyesha wewe ni mtu unaweza kushirikiana na jamii na ni mtu credible, kwa sababu kama hujionyeshi ina maana wewe hauko proud na kitu unachokifanya. Kama wewe hauko proud na kitu unachokifanya, how will you convert me ninunue? Si umeshaelewa, eh? So hiyo namba mbili unafanya nini? Unashirikiana na jamii. Ya kwanza ilikuwa ni nini? Hamna fimbo karibu hapa hivi. Address social. Perfect. Ya pili, ushirikiano na. Ya tatu, nyinyi ni wafanyabiashara. Hapa pia naomba ni address kwa mheshimiwa. Tanzania tunaangaliana kama competitors. No, sisi ni wamoja. Sasa hivi mimi naweza nikamuomba Pendo au nikamwomba dada nikamwambia hebu rekodi video, sema katika one of the pages ndani ya Instagram, Dukahuru bana, he's good. Unajua how sisi tuna respond? Uende ukapiga zako watu hela uondoke. Yaani tunaonana kama competitors. I'm not your competitor. So content ya tatu lazima umwambie Tausi atengeneze video without affiliation, aongee kwa mtazamo wake, aseme hivi, jamani Instagram kuna page ziko nyingi, ila kuna page hiyo naipitia Gemima. Yaani mimi hii page mimi nafurahi sana. Hii inaitwa nini? Referral marketing. Marketer, si ndio? Referral marketing. Anakurefer na warefer watu kwenye page yako. Na hapa ndo maana mnabidi mtumie namba za hawa. Hawa wana influence ya jamii kubwa sana. Hawa wanaitwa macro influencers. Kuna macro, kuna micro, kuna nano influencers. Nitakufundisha baadaye namna kudai hela zenu. Kuna hela zenu nyingi mdai. Kwa hiyo ukiwatumia hawa wanakurefer kwa jamii zaidi, inaanza kukufuatilia. Na sio lazima wasanii, hata mtu wa kawaida mwenye followers 200 sio wachache. Just imagine watu 200 wakipanga mstari hapa, wanafika wapi? Why are you take it for granted? Watu 200 ni wengi sana. Kwa hiyo ukimwambia mtu create a video for me, say anything about my page, sio umenunua, say anything, anasema I say I love this page, kuna hichi na hichi. Hiyo inaonyesha pia other people are agreeing to what you do. Kwa hiyo ina add more credit. Naomba tuishie hapo kwenye lead nurturing. Tuende kwenye kitu cha tatu inaitwa lead conversion. Hapa sasa ndo tunabadilisha watu wawe wanunuaji. Lead conversion, kuwabadilisha sasa. Nimeelezea chap chap hivyo kwa ufupi ili upate idea. Ukianza biashara mtandaoni, jua kuna lead generation. Hauwezi kumuuzia mtu ambaye hujamwandaa. So kwenye lead conversion sasa kuna mambo mengi ya kufanya. Cha kwanza ndio ile watasema sponsored ads. Sponsored ad is never everything. Yaani sio kila kitu. Usidanganywe, anza mtandaoni posti, fanya sponsored. Hauna mfanyia nani Pendo? Mtu anaona posti yako hakujui, hajui ana noni. So they tend to ignore, they ignore. Tena mimi ndo mtu wa kwanza kabisa nikikuta sponsor, I don't like to see this. Instagram why? Nasema it's too offensive. Na how offensive? Ni kwa sababu you're just pushing stuff on mimi kwangu na sijui experience zile bidhaa, sijui wewe experience yako, I don't know nothing. So kitu cha kwanza kubadilisha watu, you need to present social presentation. Social? How many client umeshawauzia viwanja? How many client ushawauzia viwanja? Hawa wachache wanafika watatu, right? Si ndio? Katata mmoja ukimpigia simu sasa hivi, naomba nitumie video niambie experience ya wewe kununua kiwanja kwangu, atatuma video? You need to work so hard. Naye anaweza katumia video. Bro, unaweza kutumia video? Unaweza kutumia video. Ukiona wateja wakuwa wagumu kutuma video proving walinunua kwako, they are not proud of your brand. Ask anyone, sema mwambie Gucci au Prada au LV wanataka utumie video. So guys, I bought this tena confidently. Why? Because that prospect yuko proud na hiyo brand. Kwa hiyo katika lead conversion lazima mteja as testify. Hey guys, mambo. So last week nilikuwa nimealikwa na Gemima. I didn't know what to wear, guys, you know. It's crazy and so like, you know, Mambo ni chap chapu. So I check and check and check, nikamwona dada Pendo. I had to holla like, "Pendo, una hiyo nimeona hiyo blazer nimeipenda, tumie chap chap delivery." Kaja nikavaa, nimetokeleza nikatoka kwa Mima. And this is my last post in Gemima. So that client is justifying hii brand ina deliver, ina customer relationship, ina good service, ina quality product. See, kwa hiyo hiyo inamconvert mteja mwingine ambaye ana doubt, anaona ah, kumbe ni mtu legit. Tupo? So first ya kwanza kwenye convert wateja una present social presentation, social proof. Social proof ni mteja wako alionunua na lazima anunue, na usimtengenezee script. Mwambie ongea unachojisikia. Aseme Dukahuru bwana anayo lakini he's good and so hapo hapo Tausi hapo hapo. So lazima yeye ashare experience yake. Simeelewa eh? Anavyoelezea experience yake is how much ameielewa brand yako. Ukimjaza maneno itakuwa hujaeleweka. So you have confused supporters. Unajua confused supporters? Unampenda fulani. Nani? Ah, mimi naangalia vitu vyake tu. Unampenda? Kwa nini? Kwani kuna shida gani? Yaani si kwa sababu wewe ni confused supporter. Kwa hiyo ili usiwe confused supporter, you need to understand everything about them. So kitu cha kuwa convert watu kuwa wanunuaji, first of all you need to present a social presentation. Nani ushaimhudumia? Hata mimi ukiangalia kule kwenye Instagram si wapi, utaona nimepost kuna watu wako hivi, "Hey guys, nimesoma program ya Dukahuru, nimejifunza hichi na hichi." Why do I present that? Ni kwa sababu lazima end of the day uonyeshe output. Umetekeleza kiasi gani? Jamani, tuko nimeacha mtu. Tuko kwenye nini? Lead conversion, kwenye point ya social presentation. Kitu cha pili cha kuconvert pia watu, unabidi utengeneze challenges. Sasa hivi una perfume, si ndio? Nikupe idea kuuza perfume zako mpya. Create a video. Mpe afanye. Aseme, "Hey guys, kuna challenge. Yeyote atakayeonyesha how many sprays zinatakiwa kwenye mwili, acha zile za kuungaunga, sprays zinazotakiwa kwenye mwili, hasa wanaume, kuhusu perfume." Anapata perfume, picha moja akiwa na Gemima, anapata PH na H. That challenge will also drive more engagement, more engagement, more interaction, more interaction, more demand, more demand, more money. So challenges pia zinafanya watu wana mi by the way mnazungumza pia na balozi wa Infinix. Kwa hiyo one of the ideas tulileta kwenye Phoenix ni create challenge. Mliona alifanya Quick Rocka, alifanya Quick Rocka kudance, Minali. Challenge zina bring curiosity. Curiosity inafanya watu wanasema, kwani nini hicho? Mbona kila mtu ana dance nini? Yaani hao jamaa mkuja na jamaa gani hao? Fulani wanafanya nini? Wanafanya kitu fulani. Ndio wameleta hiki kitu, hey, let me try. Na igwara gwara. Umechukua hiyo eh? Yeah, so you bring, yes, unatengeneza challenges ambazo zinafanya watu wanatamani kushiriki. Nimeshangaa watu mnauza nguo humu, hamjawahi kusema yeyote aliyewahi kununua nguo yangu, piga selfie kali, ikiwa selfie kali nakupa shopping ya Eid for free. Mimi naangaliaga zile ofa za Instagram za wafanyabiashara wetu, unajiuliza hivi, nyamaza sije nikachambwa, ila yani hakuna ile msisimko, yani hamna, seriously hamna. You all look too pushy. Mnataka kuuza tu, mnataka kuuza. No, shirikisha jamii. Nimewambia hii ni social revolution. Industrial revolution ni baba yangu. Baba yangu amezaliwa mwaka 1942. Alikuwa mfanyakazi wa Philips Tanzania. Hao watakuwa wajui. Philips naikumbuka Arusha. Eh? Alikuwa ni supervisor wakati wa Arusha na Moshi ilikuwa ni mkoa mmoja. Mheshimiwa mwambie. Babangu alikuwa ni supervisor, alikuwa ni industrial revolution. Ukitokana huko kazini, kwa sababu you need to have standard life. Ikaja information revolution. Shule, mimi nina degree, mpaka mkuu wa mkoa anakuita. Now your degree means nothing. You need to have something. Ndio maana Gemima sasa hivi akisema I need support, she has something. Umeelewa eh? Social revolution maana yake ni jamii ina veto power. Ndio maana hii biashara za mtandao ni mbaya kwa sababu mwenye upper hand ni mteja. Asubuhi ulivyoamka mkutana na posti ngapi za bidhaa? So you have me, you have her, you have him, you have a lot of them. So you be like, wewe shilingi ngapi? 3,000. Ah, I don't want. Shilingi ngapi? 2,500. Unajibu vibaya. Wewe ana multiple choices. Ndio maana mimi sikushaurini kufanya biashara ukiwa na advantage ya price. Nani aliona chenye Wachina wamefanya pale Mlimani City? Nani kaona? Kuna haja kuambia tunyamaze.
Ukiwa unafanya biashara based, unatengeneza relationship na wateja based on price. I give you 2 hours, no, so 2 weeks, 2 hours you are dead. Tengeneza mahusiano ya wateja based on value. Ndio maana
Hiyo umezungumza imekita. Nani?
Umeona chenye Wachina wamekifanya pale Mlimani City? Kama hujaona sisemi. Umeona? Hujaona? Umeona? Hamjaona? Na bahati mheshimiwa akasema, naomba nisimame hapa kwa mheshimiwa afu niwaambie. Mwaka 1324 Mansa Musa, nitoa mfano Instagram. Mansa Musa alitoka kutoka Mali akawa anaelekea Maka Hiji. Yeye kwa sababu ya kitu cha kimungu akasema kila anayekutana naye nampa gold. So what happened mwaka 1325? Uchumi wa Egypt uka collapse. Why? Kwa sababu production inapokuwa nyingi kuliko demand, value ina market, si ndio? Sasa Mansa Musa aligawa gold mpaka kila mtu ana gold. Ina thamani tena? Sisi tumefunguliwa soko na Mheshimiwa Rais la China, lakini you need to be very creative. Mchina kaleta biashara pale Mlimani City. Unaona hiyo wall frame hiyo? Shilingi ngapi mfano wall frame kama hii? Haraka haraka shilingi ngapi? Kwa Mchina pale 25,000, 200,000. Nenda Mlimani City. 25 Mchina anauza. Mimi nilienda kule nikatembea nakuta wiper gari 6,000. I'm like tinted 13,000. I'm like wakati zinauzwa 150,000. So this is the time, tengenezeni mahusiano na wateja based on value. Marketer wanasemaga sell yourself first before you sell anything. Kwa hiyo sasa hivi ni muda ambako usiuze tu nguo, you need to be more creative, you need to create content ambazo ziko more engaging ili watu waone value kwako. Wakishaona value kwako, watanunua chochote unachokisema. Ndio maana mimi nasema mtandaoni usitengeneze business brand, tengeneza personal. Kuna haja kudadavua hapo? Yes. Yaani sasa hivi usiseme mimi naitwa dash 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 company limited. We don't care. 2017 mheshimiwa vilichange dunia nzima mpaka Ulaya, Uingereza, Marekani, everywhere. Ma prospect wote wakaona haya makampuni hayatujali. They're just selling, selling, selling and getting money. Wakaanza ku withdraw, wakawa engage. Ulaya ni wa kwanza kubadilika kwenye strategy kwa sababu ki strategy biashara every 3 months inabidi uchange strategy. Unajua hilo? So wakaanza kutegemea personal brands. Ndio maana sasa hivi nikimtaja mtu unajua brand. Nikitaja Joti unajua brand gani? Joti? No, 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 kampuni. Joti. You see? Simone? Now utakuta sasa hivi Joti ana more influence kuliko hiyo kampuni. Si umeelewa? Ndio maana nawaambia shoga zangu hapa. Shoga yangu wewe una nguvu ujue. Yaani hamna brand Tanzania hapa inaweza kusema kitu ambacho kinazidi influence yako. Why? Kwa sababu huyu yuko close na wateja. Why kampuni inakuwa iko close na wateja? Kwa sababu when you calling, you don't know who you're talking to. But her, ukiata ukichat una chat unajua unaonana naye. Unajua sasa hapa unatengeneza ile expression kwamba hapa na chat naye. But ukizungumza na corporate, corporate is unajua huyu unaongea naye nani? Kwa hiyo end of the day bado pia una some doubts mpaka atokee social presentation au influencer ambaye unadili naye direct. Jamani, tumeelewana hapa? Kwa hiyo na wewe kama unataka kutengeneza biashara mtandaoni, just do your personal brand. Kama unashindwa kutengeneza personal brand kwa sababu ya factor mbili tatu, labda mwajiriwa, kazi nyingine haitaki hivi na hivi, tafuta mtu ambaye anakuwa kama face of your brand. Mimi nilifanya kazi Star Times 2009 Arusha, face of the brand alikuwa marehemu Kanumba, mnakumbuka? Mimi mfupi tu lakini ka age kameenda. So Kanumba alikuwa face of the brand ya Star Times. Unakumbuka tulikuwa tukifanya vizuri sana kipindi hicho. Kwa hiyo na wewe kama unafanya biashara, fanya biashara, tafuta presentation yako ya brand. Kama unauza mfano kama UTT, mimi nawajua watu wa tatu, but I don't know UTT. Umeshaona? Kwa hiyo naona nitafute social presentation zako ambazo unazitumia. Jamani, tumeelewana mpaka hapo? So cha kwanza kwenye lead generation, lead conversion cha kwanza ni perfect. Ya pili, ya tatu sasa, ya tatu unatumia kitu kinaitwa CTA, call to action, Mr. Marketer, call to action. CTA ni ukisema hivi, je, unajua sijui dash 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 kwa hichi inafanyikiwa hivi na hivi. Mwisho pale wito wa msomaji, wito wa msikizaji ndio inaitwa CTA, call to action. CTA, call to, pale mwisho ndo unabadilisha inakuwa cha kuuza. So unachoongea chochote pale mwisho sema hivi, Check on DM kupata rate. Sio, yani pale muite sasa mtu anunue ili ajue kabisa hapa you're selling to me. Umeelewa? Kwa unatumia CTA. Uko hapo? Alafu cha mwisho kuna kitu kinaitwa bulk SMS, email marketing, hivyo vitu vingine kwa Tanzania havifanyi kazi sana, lakini SMS inafanya kazi. Kama unaweza ku afford, you can afford. Nenda kanunue zile SMS 5000, 2000. Kuna mtu anauza SMS huko? Zile message zile. Si unaona unatumiwa na Vodacom, happy birthday and so, na wewe kanunue zile pale, chukua. Hivi unachukua hata namba za wateja? Ah, wafanya biashara bwana, hata mnachukua eh? Yes. Kwa hiyo unakuwa na zile namba, unaenda kwenye unanunua zile SMS, alafu unatengeneza ka message, any message, useful message, alafu unamwambia send to them. Just imagine umekaa hapo, alafu unapata SMS ya Gemima anakwambia hivi, nakutakia mwezi wa saba wenye mafanikio, ni mwezi mpya wa mahesabu wa serikali, na wewe ni mwezi wa kujiangalia, kujiaudit upya. Mafanikio mema, dada yako Gemima. You be like, oh, kumbuka.